Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu ndugu zangu na karibuni sana katika kipindi chetu cha Sir Bin Laden 786. Leo nimekuja na limbwata la hatari katika mapenzi. Limbwata ni nini? Limbwata ni namna ya kumfanya mwanamke asiyekupenda akupende mapenzi makubwa, au ya kumfanya mwanaume asiyekupenda akupende mapenzi makubwa, au ya kumfanya mwanaume unayempenda akupende sana kuliko anavyokupenda, au ya kumfanya mwanamke anayekupenda umfanye akupende zaidi, asisikie la mkuu wala la mnadiswala, asisikie. Ili ni tarasimu, hii ni njia ya hatari, lakini nakuombeni kabla sijaelekeza njia hii au dawa hii, muogopeni Mwenyezi Mungu. Sababu lakini pia nina njia hapa nitaifanya nzuri tu. Baada ya kuelekeza limbwata, nitaelekeza pia njia ya kulitoa ili watu wasidhuriane sana, maana wakidhuriana sana kwenye hili mimi nitakuwa na dhima. Kwa hiyo leo kama ikitokea una mwanamume unampenda sana au una mwanamke unampenda sana, mimi kwa nini napenda sana kuzungumzia mada za mapenzi? Kwa sababu katika ulimwengu kuna baadhi ya watu walikosea, walioa wanawake wanaowapenda, lakini walikosea kudili na nyota zao. Kwa hiyo ikitokea haudili na nyota za mke wako au za mwanaume wako, kwa udili, hiyo ndoa mbili itakuwa na mushkeli. Unashangaa mmefunga ndoa leo, baada ya wiki moja migogoro, ndoa inavurugika. Kwa hiyo nimekuja na hili mada ya mapenzi, namna ya kulimbwata vizuri, kwa sababu ikitokea una kifungo chochote, hilo limbwata litafunguka na wewe utampata unayemtaka. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa njia ambayo nitakuelekezeni vizuri. Sasa kuna njia mbili za kutengeneza dawa za mapenzi kwa kutumia kondoo. Kwanza, kondoo ni miongoni mwa mnyama ambaye ana busara, lakini ni mnyama ambaye akitembea anainamisha kichwa chake hivi. Yaani anainama, anainamisha kichwa. Kwa hiyo kondoo katika uchawi wa mapenzi na njiwa, yani au wanyama ni baraa, yani wana vitu vizuri sana katika hiyo elimu. Sasa ukitaka wewe leo hii, ukitaka upendwe na mtu yoyote duniani, upandishwe cheo, usikilizwe, ili ni limbwata la hatari. Cha kufanya, chora tarasimu ile ambayo linalopita katika video yetu. Baada ya kuchora tarasimu ile, katikati chora au andika majina ya mume wako au mchumba wako. Baada ya kuandika ile tarasimu, mezesha kichwa cha kondoo, kichwa cha kondoo mezesha. Baada ya hapo nenda kalizike. Basi atakupenda huyo mwanaume mapenzi makubwa, au huyo mwanamke atakupenda basi na kujizuia. Hii ni kwa kutumia kondoo. Sasa lakini kondoo moyo wake wenyewe, moyo wa kondoo unaweza ukachanganyia kwenye vizimba vya tiba yoyote. Kichwa cha kondoo unaweza ukatumia katika tiba yoyote ya mapenzi. Lakini ngozi ya kondoo kama ukiandika majina 10 ya ajabu katika ulimwengu, anavutika mtu yoyote na atakupenda, na uenda ukapanda cheo kazini na ukapata kile unachokitaka katika ulimwengu. Lakini pia kuna namna ukiandaa, kuna tarasimu ukiweka kwenye ngozi ya kondoo, sasa ukaiandika vizuri kisha ukaweka kwenye wallet yako, kwa siku wewe lazima upate pesa. Kwa hiyo tukiingia katika mada yetu hii ya limbwata, sasa njia nyingine ya nzuri, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema sisi kuchora tarasimu hatujui, tunataka tumpate mtu tunamtaka sisi. Nenda mapolini, ukishafika polini pale chukua dawa inaitwa mnamata. Kuna miti fulani hivi ukitembea polini kijijini kwetu tukitembea inakunasanasa kwenye nguo. Chukua mzizi ule mti usage vizuri. Baada ya kusaga vizuri ule mzizi, cha kufanya ukishamaliza kusaga vizuri mzizi, sawa sawa, chukua na takataka zako zote za mwilini, takataka zote za mwilini zisage, changanya na huo mzizi. Baada ya hapo chukua mdudu anaitwa ruba. Kuna mdudu mmoja hivi nakumbuka tulikuwa tunaingia kwenye samaki kwenye matope ile, ukiingia ukizama anakunasa atoke, na uenda ukimvuta hivi mpaka damu inatoka. Kwa hiyo chukua ule mdudu msage. Baada hapo changanya utakavyoweza. Tengeneza tarasimu hili, choma na majina yake au na athari ya kwake yeye, aidha nguo yake au chochote kile. Huyo mtu atarudi, atakupenda mapenzi makubwa. Ingiza katika juisi, ingiza katika chakula chake chochote, utakuja utanihadisia. Sasa kawaida ya uchawi, maana kuna baadhi ya watu huwa wanafanya elimu hii kwa ajili ya kuwaumiza watu, kwa ajili ya kuwakomesha watu. Kuna mtu mmoja alifanywaga hii dawa, hizi dawa ambazo nimetaja. Baada ya kufanywa dawa, yule mwanamume sasa akawa hajali kabisa kwa mke, yani hajali kabisa upande wa kwao. Yeye anajali na mke wake tu, yani anajali na mke wake, anadili na mke wake tu. Sasa ikitokea hiyo hali ukamfanya mpaka mwanaume au mwanamke wako hawezi kusaidia kwao, Ina maana sasa hiyo sio tiba, ni uchawi sasa. Kwa sababu lengo la hili limbwata ni kusaidia watu wote, lakini ufanye kwa kutaka, yani kwa haki, usije ukafanya fanya tu ili mradi wakomeshe watu. Sawa sawa. Sahihi iwe sawa na sahihi kabisa. Sawa. Ukishandaa vizuri, ikitokea unataka kumnasua mtu, labda ndugu yako umeona dalili za kuwekwa limbwata, chukua. Kawaida kila binadamu huwa ana sehemu maalum ambao watu wote wanakunywa maji, familia nzima. Wengine wanatumia dispenser. Kutumia dispenser unachukua mzizi. Kama ukiona ukigundua kabisa huyu ndugu yangu atakuwa amelogwa na limbwata, chukua mzizi wa bamia. Baada ya kuchukua mzizi wa bamia usage vizuri, chukua kwa manuizi, kisha chukua samaki taumbula, changanya vizuri hiyo dawa yako. Baada hapo tia kwa manuizi, katie kwenye sehemu ambayo wanakunywa maji familia nzima. Sema namnuizia fulani huyo kaka yangu mimi, nataka nimnasue, maana tayari ameshakuwa nusu mtu nusu majinuni, maana sio kwa mapenzi yake, yani hii ni hatari. Baada ya kunuia vizuri, unaingiza katika ile sehemu ambayo watu wanakunywa maji familia nzima. Hakinywa miongoni mwa watu ambao manuia, atarudi katika hali yake, atakuwa hana tena limbwata na akili yake ya kawaida itarudi, kwa sababu malimbwata yakizidi sana pasina kuwa na sababu inakuwa ni uchawi, na uchawi sio mzuri, ambao hauna faida sio mzuri. Kwa hiyo kifupi, baada ya kusema haya, mimi nakupendeni sana, na mwanzo na mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Asanteni na amani ya Allah iwe juu yenu.